Ili uzidi kuwa wa kwanza kupata habari zetu na matukio, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe katika chaneli yako ipendayo ya Stori Zote. Asante.
Ikumbukwe Julai 28 mwaka huu 2018, Rais John Magufuli alifanya teuzi mbalimbali za viongozi katika wizara, mikoa pamoja na wilaya mbalimbali. Akitangaza mabadiliko hayo, Rais John Joseph Pombe Magufuli alimteua aliyekuwa mbunge wa Kigoma Kusini mwaka 2010 2015 kwa tiketi ya NCCR Mageuzi David Kafulila kuwa katibu tawala mkoa wa Songwe, ambapo Novemba 24 mwaka 2017 Kafulila aliibukia kwenye mkutano wa kampeni wa CCM kata ya Mbweni na kutangaza kujiunga na CCM. Alipoitwa jukwani na katibu wa itikadi ya uenezi Bwana Humphrey Polepole, alithibitisha kujiunga na chama hicho. Pia alimteua Moses Machari kuwa mkuu wa wilaya Nanyumbu. Machari, ikumbukwe Machari aliwahi kuwa mbunge wa Kasulu mjini kwa tiketi ya NCCR Mageuzi kabla ya kuhamia ACT Wazalendo na baadaye kujiunga rasmi na CCM. Alikadhalika Rais John Joseph Pombe Magufuli alimteua Patrobas Katambi kuwa mkuu wa wilaya ya Dodoma, ambapo ikumbukwe awali alikuwa mwenyekiti wa baraza la vijana Chadema Bavicha. Pia Katambi alitangaza kujiondoa Chadema Novemba 21 mwaka 2017 na kujiunga moja kwa moja na CCM. Katika mkutano wa halmashauri kuu ya CCM, ikumbukwe ulioendesha na mwenyekiti wa chama hicho cha Mapinduzi Dr. John Joseph Pombe Magufuli jijini Dar es Salaam mwaka jana. Pia Katambi alikuwa mgombea ubunge jimbo la Shinyanga mjini katika uchaguzi wa 2015. Alikabiliana na Steven Masere kwa tiketi wa CCM ambapo aliibuka mshindi, huku Katambi akidai kuwa aliibiwa kura katika uchaguzi huo. Hayo ndiyo mabadiliko mbalimbali yaliyofanyiwa na Rais John Joseph Pombe Magufuli katika wizara, mikoa pamoja na wilaya. Ikumbuke pia Jokate Mwegelo amekuwa mkuu wa wilaya hapa Kisarawe. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yako ipendayo ya Stori Zote na kugonga comment na kuacha kwa staili hii hapa.